KABWE, ni wazi jezi za Simba ni bora kuliko za Young Africans.
Sio tu Young Africans, jezi za Simba ni bora kuliko klabu yoyote kwa sasa Afrika Mashariki na Kati.
Rudia kauli yako, usije tukangatangata maneno hapa kwamba
Jezi za Simba Sports Club ni bora kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sijui umeelewa vizuri eh? Nataka nifuatilie vizuri kuhusiana na Al Hilali na Al Merrikh. Lakini I trust hakuna jezi ambayo ina quality. Grade 1 ile material, yani material yake ukishika hivi. Kaka, ile jezi ukiifua haipauki, ile jezi ukiifua vinyuzinyuzi havitoki. Kuna jezi nimeona zimezuliwa juzi kati hapo. Ukija ukiigusa hivi vinyuzinyuzi vimetoka, vinyuzinyuzi.
Jezi ya timu pinzani.
Kuna jezi zimezinduliwa nyingi hapa katikati hapa. Yaani ukija ukiangalia vinyuzinyuzi vimetoka. Yale material ni sio material ndio.
Ni Young Africans, tusingatengate maneno. Kama ni Yanga tuwataje KABWE.
Mimi ni sasa nakwambia, kwani kama na wenyewe si walizindua juzi kati hapa? Nenda kaangalie material yake. Kwani iwe Yanga, iwe material ambayo anatengeneza jezi, narudia tena kuambia. Ni ya kawaida ambayo kiuhalisia ukitaka kujua hiyo ndani ya miaka miwili mitatu kaangalie jezi ambazo walizozindua hapa katikati walizozitoa, wamevaa hapa nandi mashabiki wengi wa timu ya Simba na Yanga, kaangalie zimetoka manyoya manyoya, jezi mbovu, huo ndio ukweli.
KABWE, jezi za Yanga
Jezi nyingi sio tu Yanga, narudia tena, mpaka Simba wenyewe, mpaka hizi timu zingine walizozindua, ukiacha hizi jezi za Simba kuja hivi, jezi nyingi zilikuwa mbovu, yani ukivaa tu msimu mmoja ukifua zinatoka manyoya manyoya au huku chini au kwenye kola zinajikunja, zinakaa kama vile mdomo wa mamba, sijui mla vizuri. Kwa kifupi huwa matilio yake ni mabovu, wanatengeneza China, Kariakoo, mtaa wa Kongo ama viwanda bubu.
KABWE, ni wazi tunaweza ukasema Simba yupo mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans.
5-0. Simba kalipa kisasi cha mabao 5-0 kwenye jezi.
Tuweke kauli sawa kwamba
Simba kalipa kisasi cha mabao 5-0 kwenye jezi, kwa sababu usisahau kwamba Young Africans ndo alikuwa kinara. Yani Yanga yeye ndo alikuwa anaongoza, yani alikuwa akikutana na hizi timu zenye level ya kati kwa haya material tu ya kawaida kawaida, Young Africans kwenye muonekano wa jezi zake alikuwa anawaburuza vibaya mno. Lakini msimu huu Young Africans ni kama vile kwenye tuko shuleni. Yule mtoto alozoea kuwa namba 1. Simula vizuri eh? Katika wanafunzi watatu amerudi kutoka namba 1 kuwa nafasi ya tatu, sio nafasi ya pili, Nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu. Kwa hiyo KABWE, kwenye zile goli 5 ama kwenye ile dabi ya Kariakoo Simba aliyofungwa magoli 5 tayari ame scoreboard, ame level.
Hapana, ile ni uwanjani kwenye upande wa jezi. Sio nandi, mbona una nandi mpaka nimepiga chafe sasa. Yaani nakwambia hivi, kwenye upande wa jezi Yanga ndo alikuwa anaongoza, yani Yanga alikuwa mbabe. Ila hii comeback ya Simba msimu huu sio tu Yanga, Afrika Mashariki na Kati hakuna kuhusu. Sasa ukija kwa Young Africans kwenye upande wa kufanya comeback ni chuma 5-0. Yaani kama ni uwanjani ni chuma 5-0.
Yaani Yanga amepigwa bao 5.
Vizuri mno. Yaani kwenye upande wa jezi, jezi hawagusi ubora wa jezi ya Simba Sports Club kwa msimu huu.
Kwenye jezi Simba kampiga Yanga bao 5.
Young Africans kama kuna nafasi mimi ningewaweka kwenye upande wa jezi, ubora na kila kitu, Young Africans hawatoboi nafasi ya kwanza, wanakaa nafasi ya mwisho.
Kwenye jezi ya Young Africans msimu huu.
Nafasi ya mwisho.